Ummul Mu'minina Aisha, ambaye yeye ndiye alikuwa akipendwa zaidi na Mtume sallam kuliko yoyote katika wake zake, asema hivi: Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuoa Ummu Salama, na alikuwa wajua wake zao katika hii habari ya kuwa Mtume sallam amekwenda kumposa Ummu Salama. Alipomuoa Ummu Salama, Aisha radhiallahu anha, hakuna mmoja katika wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam asema sasa na mimi natoka kwenye nyumba, utajua nini. Wanawake wa siku hizi mbona mna taabu? Akipata tu habari kwa mume akaoa, toka nje ya nyumba, nashiza, amfanyia kibri mume wake. Na hapa kuna hukumu ambayo hawaifahamu wanaume wengi sana. Mwanamke akitoka kwenye nyumba yako wewe, basi hana nafaka, akae kule, usimpe hata shilingi moja mpaka arudi ndani ya nyumba. Kuna faida gani aenda kulala kwa babake na mamake? Na sisi wazazi, sisi mtoto wako wa kike amerejea nyumbani, sababu nini? Mume wangu anionelea. Oh, haram, si haram, arudi kwa. Mtakwenda kupambana, mtapigana, mtafanya nini mpaka mtulizane huko wenyewe. Moto wenu, baridi yenu utakuishia huko huko. Rudi. Ingelikuwa wafanywa hivyo, hakuna mtu angekwenda kwao. Arudishwe ndani ya nyumba, akae na mume wake, waelewane, wapigane, wapapurane, wafanye nini, almuhimu mwisho wa kwisha ashaoa nini sasa? Kaa nyumbani utulie. Akirudi nyumbani njoo. Kisha baba mtu, baba binti atoka enda kumfuata yule mume, wafikiri nashindwa kumlisha, nashindwa kumvisha. Ya nini maneno hayo yote? Hakukwambia washindwa kumlisha wala kumvisha. Si anamtoa ndani ya nyumba yako akiwa binti na heshima yake bwana. Hakuna mtu alikwambia hivyo. Ya nini? Mimi sikubali. Ukubali nini wewe? Ukubali sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala.